Nahitaji kuzungumzia kuhusu watu matajiri. Mi naamini watu wote ni matajiri isipokuwa tu ni pale ambapo wewe unavyochagua kutaka kuwa nani. Ninavyosema hivi, yani sichochei watu kujilazimisha kuwa matajiri hivi, ila tu ni kwa sababu kama wewe umependa kuwa ubaki huko uliko, basi ni sawa. Wacha watu wanaopambana kutoka huko waliko waelekee kwa matajiri au waelekee kuwa wanakizi mahitaji wanayotaka kufanya, basi ni wao. Anachotaka kuzungumzia hapa ni kwamba yani, hebu assume mtu hauna mke, unatafuta mke, hamjui kama kuwa mna kizazi ama mna kizazi, mnaoana, baadaye mke anabeba mimba miezi 9, miezi 9 analea, anapeleka shule, analipa school fees, anakamilika mtoto, yani anakuwa mature, yani anakuwa mtu mzima sasa, anaenda chuo, anamaliza chuo, ana graduate, baadaye anapata ajira, anaajiriwa, baadaye ajira, umri unaenda na wenyewe maka umsubiri, anastaafu, anaanza kula pension. Hivi hebu fikiria hiyo story nilivyoisimulia ndani ya sekunde 5, alafu uifanyie imagination kichwani kama ni juzi au ni leo au ni jana. Sio jana wala juzi, maana yake ni long process mzee. Kwa maana hiyo sasa anatakiwa kuvumilia. Hawa wazazi walivyoanza kutafutana mpaka wanakuja kumsomesha huyu mtoto, anakuja kuajiriwa, sio leo au wala sio juzi. Kwa maana yake pale unapokuwa unaanzisha jambo usitegemee tu muda huo huo uweze kupata matokeo. Of course sisi vijana tuna changamoto hii moja ambayo sisi tunahitaji tu pale pale tuanzishe kitu kifanikiwe, alafu tupate pesa. No, sio kitu kirahisi, lakini usiruhusu kufeli eti kwa sababu wewe ni kijana, yani hauwezi ukapata pesa. No, kuna watu tu wana umri wa miaka 15 wana hela za kutosha. Kuna watu tu yani ndo kwanza wana umri wa miaka 18 wana hela za kutosha. Sasa tusijitune kwamba sisi ni vijana, ni watoto wadogo, yani tusitafute pesa. Hapana, sio kutafuta pesa tu, tusitafute maarifa ya kutujenga ili uzeeni kwetu tusikae na suruali moja iliyotoboka matakoni tumeshona viraka, tusikae na koti moja muda mrefu. Yani tupambane, tupambane, tupambane popote pale palipo na njia, tupenye. Tupenye, tujitume kwa namna moja ama nyingine, ili watu watupende, kwa sababu vijana sisi ni product. Product ikiwa sokoni inajiuza yenyewe kama iko na higher quality. Kwa maana yake na sisi ni vijana, tujitakiwa tujitengenezee kwenye higher quality ili watu watupende na watuelewe, waweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, kulingana na nini sisi tunacho, ili wao waweze kutubenefit sisi, alafu sisi tuweze kuwabenefit wao. Inaona niishi hapo.